Maji ambao walikuwa wamewekewa ya nribu, akaifuta, akatuanisha, akapika watu ambao walikuwa mahali pale, akawakonga mateke, kila mmoja teketeke. Nakumbuka mmoja alikongwa mahali ambao ni mbaya, akaenda kama anajikunja, nikajua kwamba amepokea gharama yake. Dakika kidogo huyu mjamaa kumbe amefunguliwa kuzimu, kuna kana namna gani? Akainua macho yake, kumbe anaona watu ambao ni mashetani wanakuja kumpokea. Akaanza kusema, ninaona wazimu wananikujia, ninaona wazimu wananikujia, wananikujia. Mjamaa akakaa ni kama anakataa, akatupa miguu, akatupa mikono, lakini ole wake, nafsi yake ikakatika, akakufa kama anafinyiliwa chini ya kitanda mpaka roho yake ikakatika. Nikajifunza mambo mawili. Mtu yule ambao analala ndani ya Kristo Yesu analala akiwa na amani, analala akiwa na amani. Hebu nikusaidie kijana, hebu nikusaidie mzee ulio hapo, wachana na kiburi, upokee Kristo Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Dini haiwezi kukuokoa, hata kama unaenda denikani, hata kama unaenda watu ambao unasema hii kanisa wamebarikiwa sana, hiyo haijalishi Mungu. Mbinguni hautaulizwa ile kanisa ulikuwa unaenda. Mbinguni tu utaangaliwa kama jina lako lingali katika kitabu cha uzima.
Amen.
Sikia nikusaidie, sikia nikusaidie. Hakuna kitu inanifurahisha hapa duniani kwamba kujua kwamba Nzomo nimeokoka na jina langu hata nikitoka hapa duniani liko katika kitabu cha uzima wa milele. Hiyo ndio inanifanya hata wakati natembea kama ambassador. Najua mimi si mwenyeji wa hapa, hata kana kwamba ninaishi hapa duniani, wenyeji wangu si wa hapa duniani, wenyeji wangu ni wa mbinguni.
Amen.
Na pamoja nami wale ambao wameokoka. Nasema wale ambao wameokoka. Taka wakati wa jioni Mungu akusaidie na ukaweze kukata kauli mahali ulipo na umpokee Kristo hawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu nisomee katika Revelation chapter, somee Revelation chapter 3:20. Sikia hiyo, nimalizie na hiyo. Ndugu yangu, nashukuru Bwana umeokoka. Endesha gari nzuri namna hiyo na uokoke. Mungu akupende sana katika jina la Yesu Kristo. Revelation 3:20.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Kama mtu yeyote akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani na kula pamoja naye, naye pamoja nami.
Sikia. Huyu ni Mungu amenyenyekea kiasi hiyo. Anasema tazama, wakati Nzomo anaendelea kuhubiri Injili, tazama ninasimama mlangoni, mlango wa moyo wako. Anasema ninapisha mlango.
Amen.
Ninapisha mlango. Mungu anasema ninapisha mlango. Ni kumaanisha kwamba anataka umpatie nafasi. Anasema yoyote ambao atasikia hii sauti yangu after kusema nitaingia ndani. Nitaingia ndani. Wakati Mungu anaingia ndani, unapandilika. Ulikuwa ni mtu ambao unaonewa na shetani kwa magonjwa, unapona. Ulikuwa unapitia hali usijui ufanye nini, Mungu anakuonyesha njia ya kupitia. Nikwambie, hauwezi kujivuna useme muhitaji Mungu. Hali kadhalika hauwezi kujua after maisha haya ni wapi waenda wewe. Pia nikusaidie. Utaweza kuwa mjinga. Utaweza kuwa mjinga uende hapo stage upande ngali useme ninataka kwenda Nairobi, na upande hiyo ngali uende pande ya Kisumu. Unapofika karibu Kericho, waambie watu niko karibu kufika Kabete tukielekea Nairobi. Huyu kondakta atakwambia wewe ni mpumbavu na mjinga, haujui mahali unaenda wewe. That's why Yesu anasimama anasema mimi ndiye njia, ukweli na uzima. Yoyote ambao atakayeingia kwangu, roho yake itapata pumziko. Mbinguni hautaenda na nguvu yako. Mbinguni utaenda na njia ambayo ni Kristo Yesu.
Amen.
Ingia ndani ya Kristo Yesu, atakuonyesha njia ya mbingu. Njia ya mbingu. Hebu mtu mmoja apande hapo juu ni kuonyesha somebody. Kijana, somebody apande hapo juu ni waonyeshe vile Yesu alikuja kufanya. Somebody. Kwanza atapanda juu.
Angalia hapa tafadhali mahali ulipo ukaweza kuona kitu ya ajabu. Uone vile wokovu unakuwa. Yesu vile alikuja kufanya. Wewe ulikuwa umehukumiwa kukufa na kupelekwa kuzimuni. Lakini Yesu akatoka mbinguni kwa ajili yako, akasema wewe Nzomo haustahili kwenda kuzimuni, kwa sababu kuzimu hakukutengenezwa kwa ajili yako. Kuzimu ni kwa shetani. Sasa akasema kwa niaba yako Nzomo, Yesu nimekuja nikaweza kukuokoa. Wakati shetani anakuona, anaona Yesu. Niangalie hapa kidogo, niangalie. Yesu wakati alikuja hapa duniani, kwa sababu wewe ulikuwa uhukumiwe kufa na kwenda kuzimuni, Yesu alikuja akasema kwa ajili yako usiende kuzimuni, kwako ni mbinguni. Akakuja akasema mimi ndiyo njia. Wakati simama hapa mchungaji. Akasema mimi ndiyo njia, nilikuwa juu mbinguni kwa baba yangu, na kwa sababu nyinyi hamjui mbinguni, kwa sababu nilikuwa mbinguni, ni lazima kama mnataka kuingia mbinguni mkaweze kunifuata, nikaweze kupeleka mbinguni kwa baba yangu. Yesu akakuja. Wakati alikuja, maandiko ya Biblia yanasema kwa wote ambao walimpokea aliwafanya kuwa wana wa Mungu. Yoyote ambao anamkiri Kristo ni Bwana anafanyika kuwa mwana wa Mungu.
Amen.
Sasa akakuja akasema, Nzomo, unaelekea kuzimuni, nikubali tu ukaweza kuokoka, nikaweza kukuonyesha mbinguni. Nikakuja nikamkiri Kristo. Sasa maisha yangu after kumkiri Kristo ni Bwana, si mimi ninaishi tena, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Mimi sijawahi fika mbinguni, lakini yeye kwa sababu alikuwa mbinguni atanielekeza mbinguni, makao ya baba yangu. Praise the name of the Lord. Nikiwa nimehukumiwa na dhambi zangu, after kumkubali Kristo ni Bwana, sasa ninajificha. Maandiko ya Biblia yanasema Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Sasa after kuingia ndani ya Kristo Yesu, sionekani tena, ni Kristo anaishi ndani yangu.
Amen.
Glory to God. Oh, glory. That's why hata shetani akitaka kukuangamiza ama kukuua hawezi Bwana. Ni kwa sababu umefichika ndani ya Kristo Yesu. Sasa ile kitu ambacho nakwambia wakati wa jioni, ingia ukaweze kujificha kwa Kristo Yesu. Wewe hujawahi fika mbinguni, yeye anajua mbinguni ni wapi. Au hujawahi fika kwa Baba, atakufikisha na uzima. Mchungaji, uweze kushuka kwa amani. Ni Mungu mchungaji makofi. Ninapomaliza, ndugu yangu mpendwa ambao uko mahali pale, ndugu yangu mpendwa, hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kibaya kama mtu kukufa katika dhambi zake. Maandiko ya Biblia yanasema Mungu hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Anaita kila mmoja akaweze kufikia toba. That's why wakati wa jioni kama hujakata kauli na kuokoka, ninakusihi kijana mpendwa, mzee mpendwa, mama mpendwa, rafiki mpendwa, ukubali Kristo ni Bwana akaweze kuingia ndani ya moyo wako na utaokoka, na Mungu ataingia ndani yako na utaingia na utalishwa, na hatimaye utapata uzima wa milele ndani ya Kristo Yesu. Simama mahali ulipo nimalize. Simama mahali ulipo nimalize. Yesu anasema simama, nasimama kwa mlango na ninabisha. Yeyote atakaosikia sauti yangu na anikubali, nitaingia nitengeneze makao ndani yake. Ataingia, atapata malisho na ataokoka. Atajipatia raha katika nafsi yake.